Uongo mwingine ambao nauzungumza nitauashiria tu kwamba baada ya mtume kumtangaza Ali kuwa ni kiongozi na masahaba kumpongeza Ali, kuna sahaba mmoja alikataa, akasema hamna. Akamwambia mtume hivi, mtume, wewe ulikuja ukatuambia wewe ni mtume, tukakukubali. Haujaridhika, umeona leo hii umtangaze mtoto wa ammi yako kwa nani nini ni kiongozi. Sisi tukubali. Sasa kama ni kweli, akamwambia hivi, in kana hadha huwa alhaq min indik, huwa alhaq min indik, ikiwa hili jambo ni haki kutoka kwa Mola wako, fa amtiri alayya hijaratan min as-sama, mwambie Allah niteremshie jiwe kubwa kutoka mbinguni. Kama kweli ni kweli kwamba Ali ni kiongozi, mwambie Allah niletee jiwe kubwa kutoka mbinguni linipige nife sasa hivi hapa. Ikateremka aya, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi. Uongo, lakini uongo. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi', ameomba mwenye kuomba adhabu yenye kutuka kwa makafiri, hakuna mwenye kuizuia. Likatoka bonge la jiwe hilo mbinguni likampiga yule bwana kwenye kichwa, likatokea kwenye tupi yake ya nyuma, akafa hapo hapo. Sasa wewe usitumie maarifa makubwa, wewe uchukue tu msahafu uangalie Sa'ala Sailu ni sura ya wapi. Msahafu wote uchukue, msahafu wote. Misahafu si imeandikwa sura za Maka na Madina, si ndio? Ile Sa'ala Sailun bi'adhabin waqi ni sura ya wapi? Ni sura ya Maka. Ile sura imeteremka kabla mtume hajahama kwenda wapi? Kwenda Madina. Mbona uongo huu? Sasa wakizungumza haya mambo haya na wale wajinga wasiojielewa, ni kweli, ni kweli. Alafu kuna visa vingine vinatolewa, kuna mambo kama sita hivi, lakini hatuwezi kueleza, muda umekwenda. Kwa hiyo tukio la Ghadir Khum kwamba kuna aya ziliteremka, sa'ala sa'ilu al-yawma akmaltu lakum dinakum ya ayyuhar rasul, ni uongo, sio kweli. Na ndio maana sasa kwa kumalizia muhadhara wangu huu, Mashia, unajua ukiwa muongo, hata sasa hivi wewe ukiwa muongo tu Allah anakuondolea kumbukumbu. Ndio tatizo la uongo hilo. Ukiwa muongo tu kumbukumbu inapotea. Na waongo wote wanaga kumbukumbu. Na ndio maana muongo usipate shida, wewe msikilize tu. Akitoa maelezo leo, mpe nusu saa au baada ya siku mbili mwite tena. Bana, hii hivi uliniambia ile nguo aliiba nani ile? Ile hii haikuibwa. Ameshasahau kwamba jana alikuambia ile nguo kaiba fulani. Sababu ameshasahau tayari. Na ndio maana hata wale ambao wanaohoji wale, si ndio? Wapelelezi wale, mtu anaweza kuhoji leo afu ukaambiwa nenda kakae kwanza kule ndani kule. Ukaachwa. Ukakaa kama siku mbili hivi, afu ukaitwa tena na mtu mwingine. Hakuuliza, hey, vile lile tukio lilikuwaje lile? Sasa kama kule ulizotoa maelezo ya uongo, hapo utazungumza vingine. Sasa wakichukua maelezo uliyotoa leo na yale uliyotoa jana, wakipima jua huyu muongo, sio kweli. Lakini kama wewe ni mkweli, haupati shida. Ukihojiwa leo utasema, kesho ukihojiwa tena utasema tena muongo. Wale wapelelezi wale itakuja kama wewe ni muongo, anaweza kuja mtu wa kwanza akakuhoji kama saa mawili au saa moja hivi, afa akaondoka, akaja mtu mwingine pale pale akakuhoji maswali yale yale aliyekuhoji mtu wa kwanza. Wanapima maelezo yako, afa akiondoka anakuja mtu mwingine anakuhoji maswali yale yale. Sasa mashia ni waongo, na katika vitu ambavyo mashia vinawatatiza ni huu uongo unawakarimu sana. Katika tukio hili la Ghadir Khum wakizungumza, sasa mmoja akauliza, sasa kama ile Ghadir Khum ile kulikuwa kuna masahaba zaidi ya 1000, na mtume alizungumza kwenye hadhara ile. Sasa nyinyi mnasema ya kwamba Mtume anakaribia kufa, masahaba walimtangaza Abubakari kwa nani? Kiongozi. Kwa nini Ali bin Abi Talib asiwakumbushe wale masahaba? Jamani, mbona mnachagua kiongozi hivi Ghadir Khum? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ghadir Khum baada kuingia Madina, Mtume alianza kuumwa katika mwezi wa Dhulhijja, akakaa Muharram, katika mwezi wa Safar, Rabiul Awwal Mtume kafariki. Wengine sema Safari Mtume mwishoni wa Safari Mtume kafariki, hakukaa zaidi ya miezi mitatu Mtume kafariki. Kwa tukio la Ghadir Khum bado ni bichi. Kama ilikuwa ilitangaza ukhalifa wa Ali, mbona baada ya kufariki Mtume Ali hakuzungumza hili jambo, akakaa kimya? Watakwambia aliamua kufanya takia. Aliamua kufanya takia. Sababu katika dini ya Shia inafaa kufanya nini? Takia. Haya, kama alifanya takia, kuna riwaya siku ya Jumatatu ambayo Mtume anafariki, Ali alikwenda kwa Mtume kumwangalia wakati wa dhuha. Alipoingia pale akamwona Mtume, alipotoka akakutana na Abbas. Abbas akamuuliza, vipi Mtume unamuonaje? Akamwambia Mtume, alhamdulillah, Mtume sasa anapona, hali yake nzuri leo. Abbas akamwambia, huyo basi anakufa huyo, kwa sababu mimi ninawafahamu watoto wa Abdul Muttalib wote wakikaribia kufa huonyesha sura za kupona. Sasa kwa maelezo yako hao uliyotoa wewe, huyo itakuwa anakaribia kufa. Sasa twende tukamuulize Mtume hili jambo la ukhalifa namwachia nani? Ali akasema, mimi siendi. Siendi kumuuliza kabisa. Abbas akasema, kwa nini tusiende? Anasema hapana, kwa sababu tukimuuliza Mtume anaweza akatunyima. Akitunyima hatupewi tena, hatupewi mpaka kiama kinasimama. Sababu tukitaka uongozi tu, hawa Mtume aliwakataza wasiwe viongozi. Kwa tuliache hivi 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 jambo. Abbas akasema sawa, baada ya siku fulani wewe utakuwa ni mja wa fimbo, utakuwa ni mfuasi wewe, hutakuwa kiongozi. Ina maana Ali bin Abi Talib mpaka Mtume, na kweli ile siku ya Jumatatu Mtume akafariki. Ina maana Ali bin Abi Talib mpaka ile siku ambayo Mtume anafariki hajui kama yeye ni kiongozi. Sasa ile Ghadir Khum, sangemwambia Abbas, Abbas una wasiwasi gani bana? Si Ghadir Khum tu juzi juzi hapa Mtume kishanitangaza mimi ni kiongozi. Sasa nifuate Mtume wa nini tena? Na leo nifuate Mtume wa nini? Mimi kiongozi. Sio, mnanielewa kitu kama hicho? Haya, sasa maswali mengine yanakuja. Ghadir Khum njia panda, si ndio? Mtume aliona pale Ghadir Khum ndio sehemu ambayo watu wanatawanyika kwenda maeneo tofauti tofauti. Pale pale ndio awaambie Waislamu. Sasa swali linakuja, kwa nini asizungumze siku ya Arafa? Kwa sababu kuna Waislamu walibakia Makka, sawa, ambao ni wakazi wa mji wa Makka, wenyewe hawakuondoka Makka. Huu utawala wa Ali waliujua vipi wao? Hamna jibu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu waliamua kuacha ushia kwa sababu mambo kama haya. Unauliza swali, hakuna nini? Hakuna majibu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mpaka hapa tulipoishia, ninaamini ya kwamba mmeelewa vizuri kabisa. Lakini kuelewa kwenu leo hii sio sababu ya kuto kuzungumza tena. Hili jambo tutazungumza kila ikifika munasaba wake. Nikiwepo hapa nitazungumza, ushaelewa? Nikiwa sehemu nyingine nitazungumza. Mimi nishajiwekea tu utaratibu. Mimi maisha yangu yote mpaka nakufa mimi na mashia tu basi. Nyinyi sasa kama mtazungumza maibadhi, mtazungumza matablighi, hakuna shida, tunagawana majukumu. Wewe washughulikie tablighi, yule kule atawashughulikia makhawariji, yule atashughulikia mahizbi, mimi niko na mashia. Mpaka siku ya kuondoka katika hii dunia nishakula kiapo, nishaweka nadhiri kwamba mimi na mashia tu basi.
Na hata katika masomo yangu mimi ninayosoma, mimi na mashia tu. Kila nikikaa nikisoma mimi mashia siwezi kuacha. Tukula nao hivi hivi mpaka siku ambayo Allah ataniondoa katika huu ulimwengu. Sasa watu ukizungumza ndio wanazidi kuwa mashia, hakuna shida. Si kama vile wazinifu kila siku wanaongezeka tu. Watoto wa zinaa ndio wanaongezeka kila siku. Na watu wanakatazwa zinaa. Na zinaa ni haramu moja kwa moja. Kwa hiyo watu wataendelea kukatazwa zinaa na wataendelea kuzidi hivyo hivyo. Kwa na sisi tutaendelea kutahadharisha ushia, wakizidi tutaendelea kutahadharisha, na wasipozidi tutaendelea kutahadharisha. Na kwa kufunga mhadhara wangu, ushia sio katika Uislamu. Mimi nazungumza hivyo. Ushia si katika Uislamu. Wewe ukiwa Shia sio Muislamu. Wewe umeingia katika ukafiri. Sasa haya maneno nikizungumza watu huwa wanakereka sana. Nazungumza hivi na nitaendelea kuzungumza. Mimi naitakidi ya kwamba Shia ni kafiri. Sina shaka katika hilo. Huenda wewe huitakidi hivyo. Sawa? Labda hujafikiwa na ilmu, hujalitambua hilo, bado kuna shubha, shauri zako utajaza mwenyewe. Mimi naitakidi kwamba Shia ni nani? Ni kafiri. Na mimi ninajua ya kwamba Mashia wanaitakidi kwamba sisi ni makafiri. Ngoma draw. Hakuna aliyefungwa hapo bila bila, si ndio? Wao wanaona sisi ni makafiri na sisi ahlu sunna tunaona wao ni makafiri. Basi jambo limekwisha. Kwa nini tunawazungumza wao? Tunawazungumza wao kwa sababu wanapokuja kwa Waislamu hawatumii vitabu vyao. Wanawadanganya Waislamu kuwaonyesha kwamba ndani ya Qur'ani na ndani ya sunna za Mtume katika vitabu vyetu kuna ushia. Sisi hatuwezi kukubali hilo jambo. Lau kama wataacha wakatangaza ushia wao kupitia vitabu vyao, hatutawazungumza, tutakaleza tu kimya. Umeelewa? Kwani mabohora ni mashia au sio mashia? Mabohora si mashia? Tunazungumza mabohora sisi? Hatuwazungumzi mabohora, kwa sababu mabohora kwanza hawataki mtu katika dini yao. Yaani hata wewe leo ukienda pale kwa bohora waambie hivi, jamani, mimi leo nimeamua kuwashia bohora, hatukutaki. Sisi ni wenyewe tu na ubohora wetu. Hawataki mtu yoyote, hata wale walinzi wa misikiti yao hawaruhusiwi kuswali kwenye ile misikiti. Utalinda, utafagia muda wa swala, kwa swali huko kwa wenzako, usiswali huko. Hawataki wenyewe. Sasa tuwazungumze wa nini? Lakini siko mabohora sasa, na wenyewe wakaanza kupita mtaani, si ndio? Kuwalingania watu, jamani, ingieni katika ubohora, mabohora ni Waislamu. Hapo tutaanza na wenyewe kuwashughulikia pia. Kwa hiyo ni lazima tuzungumze, kwa sababu tukiendelea kukaa kimya, athari itaendelea kuenea katika nini? Katika jamii zetu. Muda umekwenda, kuna maswali yaliulizwa lakini sintoyajibu ili tusiwakalifishe watu. Siku nyingine Allah akijalia, tukipata fursa tutaendelea kuzungumza. Umeelewana eh? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.